Hey, Lamu hoi! Lamu tutam, nione tutam, Lamu tutam! Mpo hampo? Yaani masaa hii ya mapema hivi mmetokea kwa wingi hivi? Hivyo ndivyo mnaheshimu huyu Muthama wenyu na hawa viongozi wengine? Mko chonjo mko chonjo? Mimi nimewaogopa haki, lakini tunashukuru Mheshimiwa Muthama kwa mwaliko wake ili tuje tusaidiane na nyinyi mambo ya economic empowerment. Si umesikia hiyo mambo ya economic empowerment? Hii economic empowerment mnakumbuka, si tulikuja hapa na William Ruto 2022 akiomba kura awe rais, na akawaambia ajenda ya William Ruto wakati huo alituambia ni ajenda ile ya bottom, akatuambia bottom, na mnakumbuka akisema kama amesimama hapa ya kuwa mama mboga wa hapa Lamu mwenye hupigwa na vumbi kando ya barabara, mwenye huchomeka na jua, ananyeshewa kukinyesha, atamtoa kando ya barabara amjengee masoko ya kisasa, ili mama mboga pia awe na mahali pasafi pa heshima pa kufanyia biashara yake. Mnakumbuka? Si mnakumbuka hayo? Na akatuambia hiyo ndio bottom up. Akatuambia vijana wetu wale wa bodaboda, wale wachuuzi wadogo wadogo pia awasaidie wainuke kutoka pale bottom waende up, si ndio? Sasa huyu mheshimiwa wenyu Muthama wakati amechaguliwa, na mnajua si Muthama alichaguliwa na chama cha Jubilee, na pasipo kujali chama ambacho alichaguliwa nayo akaungana na rais ili ahakikishe ile ajenda ya rais na serikali ya Kenya Kwanza imewafikia watu wa Lamu, hata kama mbunge wao hakuwa wa chama moja na mheshimiwa rais, na ameungana na rais. Sasa mnajua hivi karibuni huko Mpeketoni soko la tatu hapa Lamu West litaanza kujengwa, limekuwa advertised. Huyo Muthama anafuatilia lianze kujengwa. Hapa Hindi, si Hindi soko linajengwa karibu likamilike? Lajengwa halijengwi? Lajengwa. Witu pia si tuna soko lajengwa. Hayo ndiyo mambo rais alituahidi, na nimewaambia la Mpeketoni, Hindi, Witu, hayo masoko mawili yashaanza kujengwa. Before mwisho wa mwaka huu yatakamilika. Rais ama naibu wake watakuja washikane na gavana na Muthama wafungue hayo masoko. Hayo masoko yakifunguliwa, na yale manyumba pia yanajengwa pale Mkowe, siko imefika ghorofa ya tatu, si ndio? Iko manyumba hayako? Yako hayako? Simulisikia zamani ilikuwa manyumba makubwa makubwa ya ghorofa 4, 5, yalikuwa manyumba ya Nairobi na Mombasa. Sasa manyumba Rais William Ruto ameyaleta hapa kwenyu Lamu. Yamo hayamo? Simuyaona yakijengwa? Na tukaambiwa hiyo manyumba sio tu nyumba za watu kuishi, hizo nyumba ni ishara ya ajira kwa vijana wetu. Iko vijana leo hapa Lamu wanapata kazi pale kwa mjengo. Iko mama anapika chapati yake, mwingine mahamri, mwingine chai, mwingine ugali, anauza pale kwa site ya mjengo. Si ni kweli? Mambo ya port rais alituelezea. Naambiwa kufikia sasa about 58 ship, meli 58 zimepita hapa port ya Lamu, ili Lamu port pia iwe ni port ambayo itakuwa busy na ilete biashara hapa, ilete nafasi za ajira kwa vijana wa Lamu, ili Lamu tusijulikane tu na mambo ya utalii. Tumepitia hapa Manda Island pale kwa airport, kupita pale nimeona pale kwa lobby wazungu wamejazana hapo, watalii, sababu utalii umeanza kurudi na unaleta biashara hapa kwetu. Si hayo ndio mambo tuliwaambia wakati wa kampeni? Sisi mkituona hapa, kuna wengine wakija hapa watakuja kuwagawanya kwa misingi ya ukabila, misingi ya mahali walitoka. Kweli si kweli? Mliwaona juzi wametoka Nairobi.
Mpaka hapa Kilifi, kila senta wanasimama kando ya barabara, maneno po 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 po, maneno pepe pepe pepe, maneno mfululizo, matusi mfululizo, chuki mfululizo, ukabila pa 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 pa, ukabila mfululizo. Wale ni washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Nyinyi watu wa Lamu mko na haja na ukabila? Mko na haja na chuki baina ya viongozi? Na mkiona mimi na huyu Muthama tumekosana, msifikiri tumekosana juu yenyu. Tunakosania mambo yetu kama viongozi, tumbo zetu, mabibi zetu na watoto wetu, sio juu yenyu. Kweli si kweli? Sasa wale mnaona wakija kuwaletea siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa sababu wamekosana sisi viongozi kwa viongozi, sababu mwingine ameongozwa na ukabila, akija hapa Lamu anasema oh, nyumba itu. Si mnajua nyumba itu? Hamjui nyumba itu? Ukienda hapa Mpeketoni, si tuko na watu wetu hapo? Sasa nikija hapa, mimi nimezaliwa nikiwa Mkikuyu. Mamangu, babangu, nyanyangu, kaka zangu, mashangazi wangu, mjomba wangu, wote ni Wakikuyu. Lakini hamna siku hata moja nimekula Ukikuyu wangu. Wewe uwe Mbajuni, iko siku umekula ubajuni wako? Yule Mjaluo iko siku anakula ujaluo wake? Tunaishi pamoja kama Wakenya. Mungu hakuwa na makosa akituweka sisi wote kabila tofauti, dini tofauti, rangi tofauti, kuwa sisi wote tumewekwa nchi moja ambayo inaitwa Kenya. Mungu alikuwa na makosa? Wale wanataka kututenganisha kwa misingi ya ukabila, wakija hapa wataambia kuna nyumba yao, sijui wengine ni mashemeji yao, wengine ni kazi zao. Mimi nimekuja Lamu niwaambie nyinyi ni ndugu na dada wetu kama Wakenya wengine, na mna haki ya kupata maendeleo vile Wakenya wengine wanapata. Soko zikijengwa Kenya ingine zijengwe Lamu West. Kweli si kweli? Tukifanya empowerment huko kwa kina Faruk Uasin Gishu, tufanye empowerment hapa Lamu. Tufanye tusifanye? Sasa tumekuja tumesema tunakuja empowerment. Wameanza porojo huu wasiende Lamu sababu wanaenda kuhonga watu na hizo pesa zao. Wewe wakati ulikuwa kwa serikali, pesa zako ulishika ukaenda kununua mahoteli ya bibi yako na watoto wako. Sisi pesa zetu wasiuliza nini? Pilipili usioila, pilipili usioila. Tuwauliza wale wafitini, pilipili wasioila ya washiani, si ndio? Na ni sababu hata wengine walikuwa kwa serikali wakafurushwa, hawakuelewa ile agenda ya bottom up, hawakuweza kuunganisha ujenzi wa masoko, ujenzi wa manyumba, kuunganisha watu stima, kuhakikisha ya kuwa watu wa Lamu wamefikiwa na stima ya National Grid kama Wakenya wengine, sababu pia nyinyi ni walipa ushuru. Hawakuelewa ya kuwa tukiweka stima halafu tujenge fish landing site kama ile inajengwa hapa Mkowe, si rais alikuja kuizindua hiyo fish landing site? Ikijengwa inahitaji stima ili cooling system zenye ziko pale za kutengeneza ice, mvuvi akienda baharini ashike samaki wake, ako na ice, samaki haiharibiki, ifike kwa soko ikiwa fresh. Pale kwa landing site kuna barafu ya kutosha, aweke samaki, itoke hapo iende Hindi, iende Witu, iende Mpeketoni kwa soko, soko la kisasa, si ndio jameni? Hayo masoko hatutaki masoko yajengwe isemekane akina Kimani, akina Faruk, akina Otieno, akina Muthama, watu watoke Mombasa, wengine watoke Nairobi, wengine watoke Kikuyu, tuje tuwe sisi ati ndio tuko na pesa, ndio tu tunaweza pewa nafasi kwa ile soko ya kufanyia biashara. Hizo soko zinajengewa mama mboga, wachuuzi wale wadogo wadogo, vijana wetu wa hapa Lamu West. Kweli si kweli? Ama mnataka masoko yakijengwa yapewe mabwanyenye kutoka kwingineko? Si ni mama mboga hapa Lamu apewe yale soko, apewe stall pale, Hata wale wamama ambao ni wamama wako na watoto wachanga, hizo soko zikijengwa, sio soko tu ya kuuzia bidhaa. Kuna karum hapo juu ya mama wale wako na watoto wachanga. Mtoto kama anakulilia, masaa ya kunyonya imefika, si kutafuta leso ya kujifunika. Sisi wengi sisi ni Waislamu, si ndio? Hii mambo ya kunyonyesha mtoto, unaingia pale kwa karum, unanyonyesha mtoto, unamlalisha pale, unarudi kwa biashara yako. Vijana wetu ambao wamesoma, wamehitimu, wanaweza kufanya kazi ya internet, ile kazi ya digital jobs, online jobs. Hiyo soko iko na ICT hub, ili kijana mwenye ameenda TVET akahitimu, akajua kufanya kazi ya digital jobs, pale sokoni kwa ghorofa ya kwanza atakuwa na ICT hub, mahali ataweza fanya kazi yake ya online, aweke dola mfukoni. Si mlisikia William Ruto akisema unafinya kompyuta wewe kama ni kijana, dola inaingia wapi? Sio ndio niliwaambia pesa mfukoni? Hayo hayakuwa maneno matupu ya kampeni. Ndio tumeungana na Muthama leo tuje hapa tuwainue wafanyi biashara wa hapa Lamu, ili muelewe vile wapinzani wetu hawajaelewa vile economic empowerment ya kuboresha biashara ya mama hapa, ya kuboresha biashara ya mchuuzi mdogo, ya kuboresha kijana wa bodaboda, ya kuboresha kijana aliye kwa biashara na wazee wapate capital zaidi. Kama ulikuwa mama, wewe ni mama mboga, uko na capital 3,000 ama 5,000, leo tukitoka hapa tukuongezee capital yako iwe 10,000, ili soko la Hindi ama la Witu likiisha uwe na pesa ya kutosha kufanyia biashara ile soko. Tumewakosea jamani kufanya hayo? Sasa wale wafitini wanatuambia ati tusije, turudi tena ama tusirudi? Na hizi pesa turudi nazo Nairobi ama tuache hapa? Tuache papa hapa hapa hapa. Unajua huko kwetu tunasemaga haha. Tuache haha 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 haha, taslimu ama tuandike check? Ikiwa cash tuache, wamama wajenge biashara, vijana wetu wajijenge, ili uchumi wa Kenya ukiboreka, ukiwa bora zaidi, wewe ukiwa mvuvi hapa utaweza kuweka samaki yako kutoka baharini, ubebe na cooler box, upeleke kwa fish landing sites, itengenezewe pale. Uko na pesa, unaweza kuisongesha kwa soko kwenda Nairobi, ikupee pesa zaidi, uchumi yako iboreke, vile uchumi ya Kenya inakuwa bora zaidi. Si hayo ndio mambo tulisema jameni? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee na siasa mfululizo, chuki mfululizo, ukabila mfululizo, uchochezi mfululizo, ama maendeleo mfululizo? Hebu nione watu wa maendeleo mfululizo hapa Lamu. Mmesema tuendelee hivyo. Sasa tukirudi Nairobi, tuone yule jamaa anaitwa William Ruto, yule rais wa Kenya. Si mnamjua? Yule mtu ya masoko, mtu ya ujenzi ya manyumba, mtu ya fish landing sites, mtu ya port ya Lamu. Tumwambie wale wachochezi ambao wanaeneza siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za migawanyiko, ati wanakuja hapa nawaambia, ukiwauliza ajenda yenu ni gani, wanakuambia ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto amefanya nini, wanakuambia ati ni one term. Watu wa Lamu, tukiona William Ruto tumwambie Lamu West mnasema nini? Ati Lamu West mnasemaje? Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Haya, sasa Mheshimiwa Muthama, sababu ya heshima ya huyu Mheshimiwa Muthama na wamama wa Lamu na vijana wa Lamu na wakazi wa Lamu ambao sio wa kabila, ni watu wa umoja wa Kenya, ni umewaletea shilingi nusu milioni, half a million shillings, ndio hiyo ya kuinua biashara. Nirudi nisirudi? Nirudi? Mtanipanga? Naona leo nilale hapa, ile warembo nimeona hapa ni ngumu kutoka hapa. Nikae hapa, mtanipanga? Nitapata mahali pa kulala, mahali hakuna joto sana, nitakuwa na jasho itaniweka baridi kidogo. Asanteni.
Huyu Kimani anatosha atoshi?
Aendelee asiendelee? Ni sawa si sawa? Unataka kusikia sauti ya